Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo maeneo ya Tandale Sweet Corner, nimemfuata Kassim Mfaume, tutaweza kuzungumza naye kubwa ikiwa ni kuelekea kwenye pambano lao, pambano la Homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024 mkoani Morogoro, na kwa namna moja nyingine tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na pambano hilo na vitu vingine kuhusiana na career yake ya boxing. Inakuwaje?
Fresh tu kiongozi.
Shwari kama kawa, naona tupo mtaani au si?
Mungu anasaidia. Nganga. Homeboy Salini.
Bwana, kuna taarifa kwenye mitandao ya kijamii inaanza kusambaa kwamba una kibarua dhidi ya Kasimu, dhidi ya Mussa Makuka kutokea B Combination Mbagala kule. Kwanza ningependa kujua mwaka jana kama tarehe mwezi wa 12 tarehe kama 17 ulishawahi kucheza naye na game ilikuwa draw, na tushawahi kumuuliza akasema kwamba wewe ulishawahi kubebwa kwenye hiyo game. Kuna ukweli wowote?
Swala hilo halina ukweli kwa sababu ngumi ni mchezo wa wazi na mimi na Mussa Makuka hatujapigana uchochoroni. Tulipigana mbele ya hadhara ya watu na majaji walikuwepo, na mwisho wa siku majaji wenyewe waliamua ile mechi kuitoa draw kutokana na jinsi vile ambavyo tulivyokuwa tumecheza mimi na bwana Mussa Makuka.
Sasa hapo tumuelewe nani? Kila mtu nani sasa, wewe ulimpiga au yeye alikupiga?
Mimi nilimpiga Mussa Makuka vizuri tu, sema kuna injury ilitokea ndani ya raundi ya 5 kutokana na yeye ana experience kidogo ya mambo ya vichwa vichwa. Nikapasuka hivyo raundi hii nilielemewa kutokana na majaji wenyewe akaamua mechi waitoe draw. Lakini mechi mimi nilishinda kabisa kiuhalali kabisa.
Wewe ulishinda kihalali kabisa. Na tukienda mbele kwamba kwenye rekodi kule ukiangalia umecheza mechi kama 9 hivi, umeshinda 7, umedraw 1, umepigwa 1. Ni uwiano mzuri ukilinganisha na idadi ya mechi ambazo umecheza. Unaweza ukasema siri ni nini ya takwimu zile nzuri?
Siri yangu kubwa mimi ya mafanikio yangu ni kocha wangu Ali Jackson na Mkude Dongo, kutokana na nisimamia vizuri na hapo na mimi tangia nikiwa mtoto mdogo kabisa, amenichukua nikiwa bwana mdogo. Wakati nasoma ndio nikutana na wao, nao ndio wananisimamia kila kitu, nazingatia mazoezi, kila kitu ni kwa ajili yao. Nafanya vizuri kwa ajili yao.
Kocha wako.
Wananisimamia vizuri.
Lakini wengine watakuja wajiulize kwa nini ukiangalia kule kwenye rekodi hakuna majina makubwa kihivyo ambao umecheza naye, pengine hupendi ama ni nafasi au ikoje? Watu wengi tunafahamu mabondia wengi wanapenda kucheza na mabondia wakubwa wenye majina.
Mimi nishacheza na bondia wengi sana wakubwa. Wakati naanza boxing, wakati walimu wangu wananitoa, kocha wangu Ali Jackson na Mkude Dongo, nilipigana mechi ya kwanza na bondia mmoja aitwa Omari Ramadhani, lakini mechi yangu hiyo haikuingizwa kwenye box record. Mechi ya pili nikacheza na Isari. Nikiwa kwenye box record na mechi moja, nikacheza mechi na James Kibazange.
Ilikuwaje na kucheza na James?
Mechi ile ikopo ndo mimi kutoka na Chipkia nilipigwa kwa pointi. Mechi ikopo raundi 6. Nilipoteza ile mechi kwa pointi. Nishacheza na bondia wengi wakali. Nishampiga Lukmani Ngambongali, lakini kuna mambo yalitokea aka tofauti tofauti ndio ikawa hivyo, lakini Mungu atajalia. Nishacheza naye mwenyewe ndugu yao Mrisho Mzezele, mtu kama Eliali mimi nishampiga vizuri tu Manyara Park kama mwizi. Wao wenyewe wanaelewa.
Na Mussa Makuka amesema anakuja kwako atalipiza kile ambacho kilitokea mwaka jana, na amekuja kwa ajili ya kulipa kisasi cha ndugu yake Mrisho Mzezele ambaye anatoka gym moja kule Mbagala.
Mimi kusema kweli siwezi kumkataza kutokana na yale ni maneno ambayo anaongea na kuja kulipiza kisasi. Ila mimi ni bondia hatari. Swala hilo wao wenyewe sio kama walijua, wanalijua. Ila ukienda kuwahoji kutokana si wanaona kamera na nini, ndio maana anaongea zile, oh mtoto mdogo asumbue, lakini wao wenyewe yani ukisikia jina langu mimi wanaogopa. Wanajua kabisa yani kazi ipo. Nitampiga kipigo kibaya sana.
Umesikia alichosema? Wamesema kwa safari kipindi kile ulipata sare, ila safari hii kitambaa kitoshi.
Mimi siwezi kumwambia kwamba kitambaa kitosha, kitambaa kitatosha, kutoka mimi ni bondia bora na akili power nayo. Mimi nasema naweza kasema mimi nimekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo Mussa Makuka mimi nitampiga yani vyovyote vile atakavyokuja yeye mimi nitampiga. Yani vyovyote atakavyokuja yeye mimi nitampiga vizuri tu.
Kwenye box lake pale mtu akiingia ataona 2021 kwenye mwezi wa kwanza hivi tarehe 16 ndo mechi ile imeingizwa mechi ya kwanza.
Na mtu ataona pale umeshinda TKO. Kwanza kwa mechi ile ushindi mnono kama ule ilikuwaje na uliupokeaje?
Ile mechi mimi nilifanya maandalizi makali sana chini ya kocha wangu Ali Jackson.
Na ile mechi ulisema kuna mechi nyingine sija kuingiza. Je, ile ndio ilikuwa ya kwanza kweli au zilikuwa kuna nyingine nyuma kabla hiyo?
Ile ilikuwa ni mechi yangu ya pili. Mechi yangu ya kwanza nilicheza ya kuingizwaga.
Mimi tunafahamu ndo mechi ya pili, pengine ni mgeni kwenye pro, alafu unapata ushindi mnono kama ule TKO.
Ni kutokana na maandalizi. Ni kutokana na maandalizi mazuri ambayo mimi naandaliwa na makocha wangu. Unajua makocha wangu mimi wanatupambania sana timu yetu ya Tandale Warriors Boxing Gym. Wanatupambania, sio siri. Na tunapokuwa na mechi sisi tunafanya sana mazoezi. Kutokana sisi hatuna mechi ndogo. Yaani sisi kila mechi kwetu sisi ni finali.
Na sasa safari hii tunaelekea kwenye homa ya SGR, pengine maandalizi yapoje? Utazidisha au kiwango kitakuwa kile kile?
Mashabiki mimi napenda kuambia tu Watanzania wajiandae kumuona Kassim Mfaume mpya. Washazoea kumfahamu, Watanzania wengi wanamjua sana Mfaume Mfaume. Ila kuna mtoto mpya anaitwa Kassim Mfaume. Fire. Wajiandae kumpokea, wamuone ndani ya Morogoro tarehe 26 mwezi wa 10.
Kwa kumalizia hapo, unamwambia nini sasa mtoto wa Big Combination Mussa Makuka, kwa mara ya pili mnaenda kukutana ulingoni?
Mimi cha kumwambia afanye mazoezi kwa sababu yani Mfaume aenda kukutana naye safari hii sio ule wa mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 17, aenda kukutana na Mfaume mpya ambaye yani itakuwa ni virungu tu siku hiyo. Atanyosha maelezo, atataja wapi alipoweka simu.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, Kassim Mfaume huyu anamalizia kuwa safari hii ni virungu tu. Yaani Mussa Makuka utataja wapi ulipo Kasimu. Hayo ni maneno ya Kassim Mfaume kutokea huku Tandale, Sweet Corner Tandale Warriors, Black Cobra, akitoa tu kodi zake kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa hilo la Homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024 katika mkoa ama jiji kasoro bahari Morogoro. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Bye bye.